Tuweke.
Historia inakwenda kuandikwa leo. Watu wa maana wamefika sehemu sahihi, wakati sahihi. Jipigeni makofi kwa mara nyingine tena.
Karibuni sana. Tuzo za Malkia wa Nguvu 2024 ni tuzo ambazo leo Malkia wa Nguvu anakwenda kutunukiwa. Unajua maana ya kutunuku? Maana hizi tuzo haziuzwi wala hazitolewi bure, unatunukiwa. Makofi kwetu jamani. 2024 weka tuweke. Sasa basi, napenda nizunguke meza hadi meza kuweza kuwakaribisha wageni wetu waliofika leo. Lakini Jose Mara Na Mwijaku, tunapozungumzia leo tena ina story na hadithi nyingi sana.
Naam. Sawa.
Leo kuna hadithi tumeikumbuka wakati tunaingia hapa. Tumekumbuka hadithi kila malkia ana ndoto yake kwenye maisha kutaka kuitimiza. Kuna mwingine akishaolewa ishakuwa tuzo kwake. Uongo uongo? Ehe, kuna mwingine akipata tuzo siku ya leo ni tuzo muhimu sana. Sasa tumekumbuka hadithi kwenye heka heka iliwahi kutokea. Ni jambo zuri lakini lilikuwa heka heka. Mama mwenye umri wa miaka 60 na kitu alikuwa na ndoto ya kuingia ukumbini kama nilivyoingia mimi. Lakini hakuwahi kupata bahati ya kuolewa na kuingia ukumbini. Kwa hiyo kila alikuwa akienda kwenye shughuli na kuona bi harusi anaingia ukumbini, anasema Mungu we, nishafika 60, itakuwa lini mimi? Usikate tamaa. Akapata bahati, akapata mume, akaolewa. Lakini alisema lazima niingie ukumbini hata kama nina miaka mingapi. Kwa hiyo bwana, ikaandaliwa kitchen party. Mabibo, hiyo story ya kweli kwenye leo tena. Ikaandaliwa kitchen party, akaingia ukumbini siku hiyo akiwa na miaka 60 na wimbo alioingia nao nishausahau, lakini aliingia kwa mbwembwe zote kwamba leo ndo siku ilofika. Sasa alipofika pale, alipopewa nafasi bi harusi awatambulishe wageni waalikwa, jamaa na ndugu, marafiki, ndugu zake, nani zake, alitumia zaidi ya nusu saa kushindwa kutambulisha. Ilikuwa anaangalia meza hadi meza, watu waliofika haamini kama wamefika. Anasema sikutegemea kwa umri huu mgeniitika, hata mama nani umekuja. Naomba bi harusi tambulisha ndugu zako, muda unakwenda. Jamani siamini. Mpaka jirani yangu mama Shabani umefika. Bi harusi tambulisha wageni waliokuwepo, muda unakwenda. Alikuwa anashangaa ukumbi mzima haamini. Ukumbi ule wa harusi wa yule bibi ndio umekuwa leo ukumbi wa tuzo za Malkia wa Nguvu 2024. Nami natumia stori ile ile ya kutoamini kwa kuwatafuta wageni waliofika ambao siamini kama wamefika ukumbi. Kamshange umefika?
Nipo.
Wewe ulikuwa South Africa juzi?
Ndege dakika 2 nafika hapa Tanzania.
Kwa hiyo umekuja leo?
Unataka niseme nimekuja na ungo Husna?
Siamini Kamshange kama umefika. Karibu ndugu yangu. Umependeza kwenye Malkia wa Nguvu. Siamini. Siamini kama tunabalkia vile vile kwenye Malkia wa Nguvu. Umefika?
Nimefika.
Usiniambie.
Nimetoka Kigamboni, nimevuka maji ila nimefika.
Tunatoka mbali mimi na wewe?
Sana.
Umevuka darajani au samaki umepita?
Nimepita kwenye samaki.
Umefika.
Pale.
Karibu sana. Siamini. Siamini kama umefika. Ndugu yangu upo?
Nipo.
Hadi wewe umefika?
Alhamdulillah.
Wallahi.
Yeah.
Unaitwa nani?
Salha.
Salha, umependeza sana. Hongera sana.
Asante sana.
Leo ni msimu wa 8 wa Malkia Nguvu, tunasema weka tuweke. Hamu yako kuona kitu gani leo hii?
Mimi nafahamu kwamba Clouds wanaga shughuli ndogo na kila mwaka Malkia Nguvu inakuwa na aina yake. Kwa hiyo naamini leo kuna mengi ambayo ninayategemea, natarajia na nisiyoyatarajia.
Unatokea wapi?
Binti Salha Foundation.
Karibu sana. Siamini kama umefika. Jose Mara, huko uliko unamwona nani? Unaamini kama amefika leo?
Na ndio nashangaa nikasema sio kweli, lazima nije kumuuliza. Malkia, habari?
Salama.
Hongera.
Asante.
Habari za usiku wa leo?
Najisikia vizuri kuwepo.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Usiku wa leo pengine ungependa ushuhudie tuzo ipi?
Mimi nilipata tuzo ya Most Influential Woman mwaka 2018. Kwa hiyo nategemea kuona ile tuzo ya mtu mwenye ushawishi leo ni nani anaichukua.
Asante sana. Husna Abdul.
Ndio maana yake.
Maisha na matokeo.
Najua Mwijaku lazima atakuwa ametembea kwenye sehemu ambayo lazima kutakuwa kuna maokoto. Mwijaku, uko sehemu gani?
Swadakta, nipo maeneo ya maana kabisa hapa. Namwona ndugu yangu Baraka Sherikindo katika watu bora, watu wa maana kabisa wewe ni mmoja.
Nimejua.
Bibi, hali yako ndugu yangu?
Salama kabisa ndugu yangu.
Najivunia kuwa karibu na DSTV sababu niko na ng'aa huko kupitia DSTV. Ukubali ukatae. Ndugu yangu, usiku wa Malkia wa Nguvu tunasema weka tuweke. Nini historia iliyokuja kwenye kichwa chako usiku wa leo?
Kwa kweli mimi najiona ni mwenye bahati kubwa sana kuwepo hapa, kwa sababu kwanza hata lile wazo tu la kuwaheshimisha, kuwatambua Malkia kwa miaka yote, kazi ambayo mmekuwa mkiifanya ni kazi kubwa sana, ni kazi ya kimiungu. Hawa ni mama zetu, hawa ni dada zetu. Kwa kweli hongereni sana.
Asante sana Husna Abdul.
Nipo kwa wa Cloudsania hapa nao vile vile siamini kama wamefika. Meza ya pamoja, wote wamependeza na wameipatia ile rangi yenyewe kabisa. Inaitwa baadaye. Gideon Godwin, mwenyekiti wa Cloudsania. Siamini kama umefika. Karibu.
Asante sana, nimefika kutoka Kunduchi Beach, Dar es Salaam.
Kutoka Kunduchi mpaka hapa.
Yes.
Uko vizuri. Nasra mrembo, malkia wa nguvu. Hongera, umependeza.
Asante.
Vipi, kwema?
Kwema kabisa.
Kila msimu wa Malkia wa Nguvu tupo na wewe unajua.
Ndio, ndio.
Msimu wa 8 huu.
Ndio maana
Leo una hamu ya kuona kitu gani?
na hamu ya kuona vitu tofauti kabisa na miaka mingine, maana kila mwaka inakuwaga ni tofauti. Yeah.
Sawa, namaliza na mrembo mwingine hapa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Nani mwenzangu?
Catherine.
Catherine. Catherine, unatokea wapi?
Kibamba.
Umeona?
Nimekuona.
Kutoka Kibamba mpaka Mlimani City. Siamini kama umefika. Umefika?
Nimefika.
Asante sana. Jose Mara.
Naam.
Nani umemwona?
Mimi niko mbali huku, nimemwona Mami Sofia Byanaku. Huwezi amini, ukimwona yeye unamuona Profesa Janabi. Na kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida. Sawa sawa eh? Mimi mwenyewe ukiniangalia nina miaka 17, juisi sijanywa. Hivi unavyoniona. Karibu sana Mama Sofia, habari?
Asante sana.
Za siku.
Poa.
2024 Malkia wa Nguvu, tuko Mlimani City hapa. Ulikuwa na ujumbe upi kwa Malkia ambao kiukweli leo hii wanakwenda kuchukua tuzo?
Nataka tu niwaambie kwamba afya ni mtaji wetu.
Afya ni mtaji wetu. Husna Abdul.
Ndio, ndio, ndio.
Afya ni mtaji wetu. Huko unakokaa Kigamboni kuwa makini sana eh?
Na nini?
Si vyakula vyetu tunavyokula. Kuwa makini sana.
Okay.
Siingie sana ndani. Ishi katika ujumbe wa Profesa Janabi.
Okay, sawa. Haina shida. Mwijaku, umemwona nani? Kama kawaida yako.
Wananchi.
Oyo.
Wananchi.
Oyo.
Yalipo maokoto mimi nipo.
Asante.
Mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Engineer Hersi, moja kati ya vijana ambao waliweza kuleta mageuzi kwenye football Tanzania. Whether you like or not, historia iko pale imeandikwa. Ni Engineer Hersi, kijana mnyenyekevu, amelelewa akaleleka katika mazingira mazuri ya dini. Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaykum salam.
Kaifa halak?
Alhamdulillah.
Najua umekuwa kwenye mikono ya Malkia wa Nguvu, kuanzia unatoka kwa mama mpaka unakuja katika familia yako, bado unatazamwa na mkeo ambao ni Malkia wa Nguvu. Usiku wa leo unakupa historia gani kubwa kwenye maisha yako ukiwaangalia wakina mama ndani ya mwezi huu wakienda kutunukiwa tuzo mbalimbali, wewe kama rais wa Dar es Salaam Young African?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hapa, lakini nichukue fursa hii pia kuwapongeza waandaaji wa Malkia wa Nguvu msimu wa 8 mwaka 2024. Ni tukio kubwa ambalo linakwenda kuonyesha thamani kwa mama zetu. Hawa ndio watu ambao wametuzaa, wametulea na mpaka hapa tulipofika. Hakuna mafanikio ya mtu yeyote yanaweza kuwa yanapatikana bila ya kuwa na mchango wa mama zetu. Na leo tunakuja hapa kuwaheshimisha kina mama, ni sehemu kubwa ya historia. Leo mimi ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye tukio hili, nimekuwa nikilifuatilia, lakini ni tukio ambalo linaonyesha thamani kubwa kwa mama zetu.
Wananchi,
Mwenye usijisaulishe, hujauliza.
Njoo, njoo kwanza.
Kuna kitu hujauliza hapa.
Njoo, njoo.
Kuna kitu hujauliza, usijisaulishe.
Mimi Engineer Hersi anajua kabisa na appointment Salamanda Tower Jumanne saa 7 kamili. Hilo analijua. Uongo kweli?
Jumanne.
Saa 7 kamili. Mambo mazuri manake na uhakika. Umeona wananchi?
Naashaje kumuona? Nimemwona engineer, nimempokea mlangoni pale vizuri kabisa. Ila yale maneno ulikuwa unasema useme kabisa hapa hapa. Kwamba ulosema juzi, sema hapa.
Watu wa maana kabisa Yanga.
Sema bwana.
Yanga watu wa maana. Huwezi kufanisha Yanga na watu wengine.
Wewe Dar es Salaam Africa ndio klabu ambao ni bora muda wote.
Sema bwana, sema. Kasema hatutoki engineer. Ndo alichosema.
Na Mamelodi Sundowns tunatoka hapa.
Hatutoki.
Mungu ataleta baraka zake.
Lakini umesema kwamba hatutoki. Sema hapa.
Mimi niko nyuma ya engineer, Mungu ataleta baraka zake.
Inshallah.
Inshallah. Lakini kama ngapi ngapi?
Mechi ziko mbili. Kuna mechi hapa tarehe 30 na tarehe 5 South Africa.
Ya hapa ngapi ngapi engineer? Tupe matumaini.
Tuombe Mungu tupate matokeo mazuri.
Lote lile. Zile tano zinaweza zikatokea au niache 5-1 ya Simba inaweza
Mpaka tano bwana.
Inshallah.
ikatokea?
Inaweza.
Inaweza eh? Basi sawa.
Kila laheri wananchi.
Kila laheri wananchi. Mwijaku nipo kabla sijaenda kwa Jose Mara, ninaye Malkia wa Nguvu mrembo.
Namna.
Siamini kama amefika.
Tena nina faili lake huyo.
Na una faili lake.
Akisema nimeliachia.
Yes. Watakao muangalia kwenye screen watamjua. Mimi mwenyewe namuona tu dawatini, lakini mpaka dakika hii sijui kuna nini, ila namuona ona tu. Yaani namuona tu, sijui kuna kitu gani, ila namuona. Hivi kwa nini nakuona? Kuna nini kwani? Mbona sasa hivi unaonekana sana? Eti, kwa nini unaonekana sana?
Wameamua kunitrendisha.
Niambie.
Yeah.
Kumbe unaweza ukatrend kwa kuonekana tu bila kujua sababu.
Inatokea.
Mzee wa dawati Jose Mara.
Mwambie aseme.
Jose Mara, hujamuona huyu mrembo?
Husna.
Haujamuona?
Huyu nishamuona huyu.
Sasa mbona hujamleta dawatini?
Okay.
Husna. Mwambie aseme.
Haya, unaitwa nani?
Naitwa Lilian Lema.
Nani?
Lilian.
Anaitwa Lilian. Karibu sana Lilian kwenye tuzo za Malkia wa Nguvu.
Asante.
Wewe leo hii ni Malkia wa Nguvu, kitendo cha kuja hapa kutaka kujua wanawake wenzio wanavyotunukiwa tuzo, basi kwetu sisi tushakupa hapa hapa chini tuzo yako unayo, uko vizuri.
Asante, nashukuru.
Haya sawa, Jose Mara.
Naishi kwenye kauli, mfanyakazi wa benki anaweka hela zake benki. Niko mbali kabisa huku nakutana na Masudi mwana wa Kipanya, mmoja kati ya mfanyakazi wa Clouds FM ambaye kiukweli andiko lake, neno lake linatoa maisha, kwa maana elimu ya sisi wengine kuyaishi katika mienendo yale ambayo yeye anakusudia. Masudi, karibu sana.
Asante sana.
Weka tuweke, tumetoa elimu takriban wiki mbili wiki tatu kuhusiana kwamba sisi wakina baba pia wamalkia tuweze kuweka kwa kina mama ambao ni wajasiriamali wanapambana. Ningetaka kupata neno lako lile, hekima zote ambazo unazitumia kila siku kwenye leo kutupitisha tu, wewe unaweka nini kwa Malkia wa Nguvu leo?
Mimi naweka imani,
Kwa maana
kuamini.
tupitishe darasa wala hata kwa sekunde 30.
Okay, unataka kuniibia maneno kwa sababu nitatakiwa nipande kule na Siza. Sema bahati mbaya Siza hajavaa zile, yani hajapata rangi zile ambazo zinatakiwa, na kwa hiyo nafikiri nikifika kule nitaishiwa, ujue nikifika kule. Lakini nafikiri kikubwa ni hiki tulichokifanya hapa, wanaume kuja hapa pia ni sehemu ya kuunga mkono wanawake, Malkia wa Nguvu, kama ambavyo tunajua msimu wa 8, weka tuweke. Tunasema kwamba unajua wengine wanajiuliza kwa nini niweke kwanza alafu ninyi muweke. Tunaambia yes, hata nia inatosha kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani alafu sisi ndo tunakuja tunawekeza sasa yote yanatakiwa kuwekezwa. Asante sana. Na nakaribia kustaafu by the way.
Okay. Asante.
Anakaribia kustaafu Husna Abduli kwa kile ambacho wewe kijui.
Asante sana Masud Kipanya. Naomba nisogee karibu kabisa kwa MD, bosi wetu kabisa, Joseph Kusaga. Bosi, siamini kama nimekuona.
Nafikiria nipo.
Haya, karibu sana bosi.
Asante sana.
Habari za jioni.
Mungu ni mwema
Malkia wa Nguvu mwaka huu tunasema weka tuweke, msimu wa 8.
kabisa, weka tuweke.
Weka tuweke. Nini ambacho leo hii MD unakitarajia katika tuzo hizi za Malkia wa Nguvu ambavyo wanawake wanakwenda kutunukiwa leo?
Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Niwashukuru wageni wetu, mgeni wa heshima, kaka yangu, rafiki, mtu ambaye ana maono ya mbali kwa vijana wa Kitanzania. Nimshukuru kakaangu mwingine Nape kwa kukubali kuwa among sisi ambao tupo na wengine wote ambao wako hapa. Jukumu langu mimi kama baba ni kuhakikisha kwamba platform zinatengenezwa na platform ya Clouds ilitengenezwa mahususi kwa mambo mengi ambayo yanaweza kasaidia jamii yetu. Na one of the item ni swala linalohusu sana wakina mama.
Na kama mnavyojua Clouds sasa hivi tumejaribu kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba gender balance inafanya kazi. Tunaongozwa na wanawake karibu sehemu nyingi sana ya kampuni yetu. Mkurugenzi wetu Sheba, kuna Rose, kuna Fauzia, kuna wakina mama wengi kama wewe mwenyewe ndio mabosi wa vipindi, hata Mwijaku anaripoti kwako unaona.
Kabisa, kabisa. Zile ruksa zote zinaanzia kwake bosi.
Kwa hiyo tumekaa tumeangalia na tunajua wazi kabisa hakuna hero kwa mwanamke. Hata Hitler, hata Saddam Hussein alikuwa anaitwa we, na mimi mwenyewe mara nyingine naweza nikaitwa we. Kwa hiyo hapa hapa, kwa hiyo ni lazima tukae tuangalie kwamba sisi tume play part kubwa na tumejaribu kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunawapa heshima wakina mama ambao ndio wamekuwa mama zetu, dada zetu, watoto wetu ambao wamefanya mambo makubwa sana katika dunia. Na nafikiria usiku wa leo pia tuta witness sisi tena tukiweza kufungua platform ambayo sasa wakina mama watakuwa na nguvu na sehemu ambayo itakuwa ni mouthpiece ya wao kutusema. Kwa hiyo nafikiria hiyo itasemwa baadaye, ni mapema mimi kusema, lakini nishukuru Watanzania wote kwa kutupa nafasi ya sisi kuendelea kuwa namba moja, na usiku wa leo ni towards ile miaka yetu 25 ambayo imekuwepo. Tunaweza tukawa tunafunga miaka 25, lakini tunafungua miaka mingine 25. Wengine Mwenyezi Mungu akitupa uhai tutaendelea, na wengine watakaobaki nyuma bado legacy, na nyinyi mtaendelea kufanya mambo makubwa zaidi kwa taifa letu. Tutaendelea zaidi sisi kujikita na kuhakikisha kwamba wakina mama juu, wakina mama juu, juu zaidi.
Mmeambiwa kina mama juu, kina mama juu.
Juu zaidi, juu zaidi.
Asante sana bosi wetu Joseph Kusaga. Bosi akizungumza atakavyozungumza kiukweli huwa haachi kumtaja Mrs.
Ndio
Kusaga.
malkia wa nguvu kabisa.
Bosi, naomba nikwambie kutoka moyoni tunajifunza kutoka kwako. Mwijaku, Jose Mara na wenyewe vile vile mnatakiwa mjifunze na mchukue hapo hapo.
Mimi nimeshajifunza, ndio maana nina mwaka wa 10 katika ndoa yangu. Haujawahi kuiona ndoa yangu ikiwa na mgogoro. Kama bosi wangu vile sijawahi kuona mgogoro wa ndoa yake katika mtandao.
Asi tutajuaje sasa?
Mimi migogoro ipo, lakini naificha ndani kwa ndani. Makofi kwangu mabibi na mabwana.
Haya, Juhaina, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Karibu sana kwenye Malkia wa Nguvu.
Asante sana.
Nini unatarajia kukiona leo hii?
Kwa kweli mi nataka surprise. Unajua Clouds kila siku mna surprise. Kwa hiyo nasubiri.
Okay.
Mimi nimemwona, namalizia, nataka nimalizane na Mheshimiwa Nape Nnauye, miongoni mwa viongozi ambao alinishauri hadharani na ushauri wake nimeshauchukua.
Basi sawa, asante sana.
Najiandaa tu wiki ijayo kumpelekea proposal yangu tayari, nataka nikawekeze Dihombo Tuliani. Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge kabisa. Mimi nataka mimi nadili na watu wa Mtama, naweka pembeni waziri. Nadili na watu wa Mtama. Imani ya watu wa Mtama hasa wakina mama, wakati uporudi nyumbani wakaweka kanga na migongo yao ukapita juu yao, historia gani kubwa inakurejesha hasa ukikumbuka lile tukio katika nafsi yako usiku wa leo, Malkia wa Nguvu?
Tukio gumu kidogo, pamoja na kwamba ni mila ya watu wa kusini wanapompokea mtu anayempenda ambaye wanamuona ni shujaa wao, shangazi zetu huwa wanalala chini tunapita, na ni mila ya kawaida, lakini tumezoea kuiona kwenye harusi na sherehe. Sasa lile tukio la siku ile halikuwa kwenye harusi, ilikuwa kwenye siasa, lakini lilinipa ujumbe. Jimbo la Mtama sehemu kubwa sana ilikuwa na tatizo kubwa sana la maji, na wanaoteseka na maji hasa ni kina mama. Sasa toka wakati ule wale shangazi zangu walipolala chini mpaka leo tumeshaingiza zaidi ya bilioni 24 kutatua tatizo la maji kwenye jimbo la Mtama. Hivi tunavyoongea mwaka huu mwezi wa 6 tutakuwa tumefika vijiji vyote vya jimbo zima la Mtama vitakuwa vinatiririka maji, na hii ndio zawadi niliyowapa shangazi zangu walipolala chini wakati wananipokea.
Okay.
Makofi kwa ndugu yangu Swaiba, mtu wa maana kabisa huyu. Nitakuletea proposal yangu.
Asante sana mheshimiwa, na naomba niwakaribishe kwenye tuzo za Malkia wa Nguvu 2024 mwaka huu. Kauli mbiu tunasema weka tuweke. Nikisema Malkia wa Nguvu tunamaliza weka tuweke. Malkia wa Nguvu 2024. Malkia wa Nguvu 2024. Karibuni sana. Sasa tufungue burudani. Tayari tumekucha, tunachosubiri ni Malkia wa Nguvu kuweza kutunukiwa. Na ndio maana nimesema tuzo hizi haziuzwi wala hazitolewi bure mpaka utunukiwe tuzo za Malkia wa Nguvu. Mjukuu wa Bifarda DJ Feru.